Atanivuta machozi, nani atanivuta machozi mie? Kongo eh, Kongo, Kongo ya mababu Kongo, nani atanivuta machozi?
Mwami Sadi Omari Charles Simbi, mti mkubwa umeanguka teritwari ya Fizi, sekteri ya Tanganyika, grupema ya Babungwe Nord. Mwami Charles Simbi, chipukizi lililoota katika ardhi tukufu ya Babembe Babondo, kwenye tuta la Bashisembe. Mimi nakulinganisha na kilima kilichochipuka katikati ya milima mikubwa na mirefu yenye kusifika kwa ubora na kwa wingi wa majani ya kuwasha, upupu, mbegu chungu, udongo wa kutereza, mawe ya kukata, sauti za kutisha, miiba na michongoma. Charles Simbi, mlima mdogo uliotambulika kwa wingi wa maua mazuri, mawe ya thamani, majani yaliyomstiri mwanadamu wa kwanza alipotengana na damu ya asili pale Eden. Namzungumzia Adamu. Mwamba huyu hapa, chuma, mtendaji, mkata maneno, handsome mwenye sura ya upole, mwami ambaye alifanana na mwanamitindo mtanashati, swahiba wa vijana wakubwa na wazee. Jiwe lililotupwa usiku lilimpata. Ama kweli kitu cha maana hulengwa siku zote. Acha tu wehu na wenda wazimu waishi miaka mingi duniani, kwa maana hakuna mchawi anayemloga mwehu wala mbea anayemsengenya mwenda wazimu.
Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo eh, Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo eh, Kongo, Kongo ya mababu Kongo.
Kuongea wakati hauna maneno na kukaa kimya wakati una maneno yaliyojaa hoja za kuwakomboa watu na fikra finyu, bora nini? Hakika mimi nachagua bora kuongea. Nitaongea, nasema nitaongea.
Inanifanya nilie moyoni, kupambana mi siwezi, ndio kwa maana niacheni niseme, kama nikufa nikufe kidume, ila message itabaki nasikika. Kongo.
Imeandikwa na Mwalimu Mark MC Swedi, ikatiwa nguvu na Iyamba Lyetú TV pamoja na Homark.connect na kusomwa nami mimi Israel Kabwenchi. Maneno hayatoshi kueleza wema wa marehemu, maana haliko neno wala sifa inayoweza kumrejesha yule aliyerejesha uhai kwa yeye atupaye uhai. Tunapomlilia Charles Simbi kwa huzuni na kugaragara kiasi cha moyo kumomonyoka, masikioni mwangu nasikia pia jirani ananifariji kwa mdomo, kumbe moyo wake umechangamka. Kilio changu kwake ni kama nyimbo za Zaburi zinazomfariji na kumburudisha nafsi yake. Mpumbavu husema eti hakuna Mungu. Anayezika mwenzake huzani yeye aliumbwa kwa ajili ya kuzika, kumbe kesho atazikwa yeye. Hakuna mtu aliyetawazwa cheo kwa sababu ya kuua. Huyo mtu hayupo kabisa. Ikiwa yupo, basi Yuda Iskarioti aliyepokea hela ya kumsaliti Yesu na Mafarisayo waliotoa hela hiyo wangeitwa wakombozi wa ulimwengu. Hapa namaanisha kwamba tungekuwa tunaokoka kwa ajili ya Mafarisayo, naye Yuda Iskarioti angekuwa mkono wa kuume wa Baba. Mwami Charles Simbi, jua limezima mchana, mwanga umetoweka ghafla kama umeme. Katikati ya usiku wa manane limebaki giza totoro. Safari zipo na kufa kupo, kufa tutakufa, ila kwa kifo cha Charles Simbi kimewahi sana. Ningekuwa Yoshua, ningezuia jua ili pambano liendelee. Hiki kifo cha Charles Simbi kingehairishwa kweli. Vitu vizuri sana havikai sana, hata vitamu havidumu. Kwa heri Sadi Omari Charles Simbi, tutakukumbuka daima.
Nani atanivuta machozi? Nani atanivuta machozi mie? Kongo eh, Kongo, Kongo ya mababu Kongo. Nani atanivuta machozi? Nani